Nina maneno moja kama nilivyosema kuhusiana na zahanati. Nimeona utoaji wa huduma hapa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watoa huduma wetu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana watoa huduma. Naye mama yetu hapa anayefanya kazi kubwa na nzuri, pamoja na ambaye anatusaidia kwenye eneo la udaktari, lakini yuko kijana ambaye pia anatusaidia na bado yuko masomoni. Moja ya jambo kubwa ambalo tumeliona hapa, nikirudi tutaendelea kushauriana sana na mkurugenzi pamoja na mganga mfawidhi. Kwa kweli kwa namna ambavyo tumekuja huku, umbali huu tuliouona na adha hii tuliyoiona, pamoja na serikali kufanya mambo makubwa, nimeona pale tuna ambulance maalum kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Kuna kivuko hiki ambacho kinatusaidia, na leo tumekuja huku mpaka na magari ili kuonyesha kwamba kivuko hiki ni kikubwa, kinaweza kikafanya kazi nyingi. Ndio maana tumevuka na magari yetu kwa pamoja ili walau tuone namna ambavyo kivuko chetu kinafanya kazi. Hapa jambo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi hapa ni kuhakikisha tunaongeza watoa huduma kwenye eneo hili. Nadhani hili ndio jambo kubwa ambalo leo hapa daktari hayupo, yuko mama peke yake na kijana. Huyu kijana angekuwa ameshaenda masomoni tayari, maana yake angekuwa yuko mama peke yake. Uwezo wa kuhudumia watu mchana kutwa, ahudumie tena watu na usiku wale watakaopata dharura, ni ishara ya kwamba lazima tuitizame Izumacheli kwa jicho la kipekee.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nikuahidi Mheshimiwa Diwani, tukimaliza ziara hii nitakapokuwa nimekaa na mzee wangu Mzee Karia Rajab Magaro pamoja na idara ya afya, lazima tufanye tafakuri ya kina ya namna gani ambavyo tunaongeza watu wa huduma hapa.
Asanteni.
Lakini kwa mganga mfawidhi, neno dawa kuisha hapa Izumacheli sitotaka kulisikia maisha yangu yote ambayo nitakuwa mkuu wa wilaya hii. Dawa ziwepo za kutosha kwenye eneo hili. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuletea fedha za dawa, na sisi tuhakikishe Izumacheli haikosi dawa. Na sina mashaka namna ambavyo mkurugenzi wetu wa halmashauri anavyosimamia idara zake zote. Ninaamini hapa madawa yatakuwa ni ya kutosha. Nimejiridhisha humu ndani yapo, yasiishe. Yakipungua tu kidogo dawa zije, yakipungua kidogo dawa zije. Akina mama wajawazito, watoto wapate dawa za kutosha.
Zahanati yetu hii ilikuwa imechakaa sana, lakini tunashukuru mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa Rais, tulipokea fedha kwa ajili ya ukarabati wa hii zahanati, na fedha ambayo tuliweza kupokea ni 26,349,120 kwa ajili ya ukarabati wa hii zahanati. Hiyo fedha imetumika kwa ajili ya kupaka rangi, kwa ajili ya kuidisi bodi zilikuwa zimepasuka pasuka, kwa ajili ya kurejeshea, lakini kwa ajili ya kukarabati kule vyumba kulikuwa kumechakaa, mabati kule juu yalikuwa yametoboka.
Macheli tulikuwa na changamoto na hasa upande wa nyumba za kuishi watumishi wapya. Tunashukuru halmashauri na serikali kuu tumepewa msaada wa kufanya renovation ya hii zahanati yetu, lakini bado tumepewa na nyumba moja ya mtumishi inajengwa pale ambayo nafikiri ilikuwa haina baadhi ya vitu ambavyo vimekuja wiki iliyopita na mizigo mingine ndio iko pale, ili angalau tuweze kupata watumishi ambao wanaweza wakatutolea hapa huduma masaa 24, kwa sababu mtu anatoka kule kilomita 5 anatakiwa enda kamtafute muuguzi au mhudumu wa afya kule mlipofikia kivukoni. Ni jambo ambalo kunaleta riski. Mwananchi ametoka kule upo hoi, lakini sasa huna jinsi, ila kwa sababu serikali imesikiliza na tumeanza. Mimi nataka nimpongeze sana na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii pesa ni ya serikali kuu. Mheshimiwa Rais ametuheshimisha hadi hapa tunaposema tuna zaidi ya bilioni 1 ambayo imetumbukia kwenye hii kata miaka 3. Ni jambo ambalo inabidi tujivunie, na hapa sidhani kama tunaweza tukawa na mtu mwingine.
Bado Mheshimiwa Rais ataleta pesa zingine za miradi, lakini pia katika halmashauri, katika mapato yetu ya ndani tunayotenga kila wakati tunatenga na kuna kwa bajeti ijayo tutahakikisha pia tunapata mradi wa mapato ya ndani, na pale tutakapopata mradi wa mapato ya ndani, niendelee kuwaomba pale inapohitajika nguvu za wananchi, tujitoe kwa haraka. Tukijitoa kwa haraka ndio inakuwa rahisi na nyie mnaletewa fedha, na hasa pia kwa TASAF pale ambapo wanajitoa wananchi kwa haraka, ndio TASAF kwa mradi mwingine wanawafikiria mapema zaidi. Kama tunavyoona katika maeneo yetu, Tumeona pale tunajenga nyumba ya watumishi upande wa zahanati, lakini tutahitaji nyumba pia huku za walimu ili tuweze watoto wetu wafundishwe vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana pale mtakaposikia kwamba kuna mradi unakuja na unahitaji nguvu za wananchi, msimwangushe mheshimiwa diwani, mjitoe kwa haraka na tuhakikishe kwamba tuna miradi hiyo inakamilika.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.